Nuhu na watoto wake na wanyama na nchi. Mungu ameikumbuka Tanzania kuanzia sasa. Sasa nina neno la Bwana kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 5. Naomba lisomwe. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 5, naomba lisomwe nilisikie. Na watu walisome kwenye skrini zao.
Okay, tusome Mwanzo sura ya 8 mstari wa 5.
Niwasikie wote, niwasikie wote, niwasikie wote.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10, mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Rudia tena kwa mara nyingine.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10, mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Maneno haya yanazungumza wakati ule Mungu ameigarikisha dunia ya kipindi cha Nuhu. Maana yake kulikuwa na dunia, kulikuwa na ardhi nzuri, mimea, kulikuwa na miti, wanyama na dalili zote za maisha mazuri. Alafu likatokea tukio baya, tukio baya ambalo ni tukio la gharika. Gharika si njema, ndio maana Mungu aliamua kutengeneza agano baadaye ya upinde kuzuia ubaya huo usije ukajirudia hata kama aliuruhusu yeye. Kwa gharika ni ishara ya ubaya fulani uliokuja ukaharibu maisha ya kwanza, au ubaya fulani uliokuja ukaharibu mpango wa kwanza mwema wa Mungu. Maana Mungu aliumba mbingu na nchi, kulikuwa na hicho kijani, kulikuwa na wanyama, kulikuwa na mimea, kulikuwa na ustawi. Alafu ghafla uharibifu huo wa gharika ukaja. Mnanisikia?
Amen.
Sasa huo uharibifu ulipokuja, baada ya muda rehema za Mungu zikazungumza kwenye maisha ya Nuhu na watu waliobaki. Maandiko yanasema Mungu akawakumbuka Nuhu na watu wake walioko kwenye safina. Mungu akawakumbuka. Kungekuwa na spidi kubwa kwenye kutafuta maandiko, ningesema hilo andiko waweke kwenye screen. Maandiko yanasema Mungu akawakumbuka. Linasema kabisa Mungu akawakumbuka.
Sura ya 8 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Tuweke sura ya 8 mstari wa kwanza. Anasema Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Twende taratibu sasa. Unaona, kumbe Mungu akikumbuka watu wake huwa kuna jambo analifanya. Mungu akikumbuka Tanzania huwa kuna kitu anafanya.
Amen.
Watu wanavyolia, watu wanavyolalamika, watu wasivyokuwa na mtetezi, Mungu akiwakumbuka huwa anafanya jambo fulani hivi.
Amen.
Sasa inaonekana huwa anavumisha upepo. Huwa kuna kuwa na mtembeo usiokuwa kawaida wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Upepo unamwakilisha Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 kukawa na uvumi, uvumi kama wa upepo uendao kasi.
Yes.
Roho Mtakatifu ni uvumi wa upepo uendao kasi. Kwa hiyo kukawa na upepo uliovuma. Lengo la huo upepo ilikuwa ni kuyasukuma maji. Lengo la huo upepo ilikuwa ni kuyapeleka maji mbali.
Amen.
Lengo la huo upepo ilikuwa ni kuirudisha dunia mahali pake.
Amen.
Baada ya ibada hii kuna upepo unavuma kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Ili kuirudisha biashara yake mahali pake.
Amen.
Narudia, kuna upepo unavuma kwenye ndoa yako mtu mmoja ili kurudisha amani tena.
Amen.
Narudia, kuna upepo unavuma kwenye ofisi fulani ili kurudishia haki zako ulizonyang'anywa.
Amen.
Narudia, kuna upepo fulani unavuma kwenye taifa la Tanzania ili Tanzania mpya izaliwe.
Amen.
Kuna upepo unavuma kutoka kwa Bwana.
Amen.
Na huu upepo kutoka kwa Bwana hauwezi ukazuiliwa na chochote.
Amen.
Huwa unaondoka na maji, unaondoka na changamoto, unaondoka na matatizo, unaondoka na machozi, unaondoka na aibu.
Amen. Amen. Amen.
Na kuna mtu mmoja baada ya ibada hii utakuwa shuhuda ya kwamba maji yameondoka.
Amen.
Kwa hiyo nilichotaka uone ni Mungu akamkumbuka Nuhu na watoto wake na wanyama na nchi. Mungu ameikumbuka Tanzania kuanzia sasa.
Amen.
Amewakumbuka machinga.
Amen.
Amewakumbuka wanaoonewa mahakamani.
Amen.
Amewakumbuka walioshikiliwa huko vituoni kinyume cha taratibu.
Amen.
Amewakumbuka wale ambao wake zao wanalia kwa sababu waume zao walichukuliwa.
Amen.
Ameikumbuka Tanzania kwa rehema nyingi.
Amen.
Na upepo wa Mungu utapita kwa namna ya ajabu kuanzia muda huu, kuanzia muda huu kwenda mwezi wote wa 10, upepo wa Mungu utapita Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo nilitaka uone kuna kukumbukwa na Mungu. Na mtu mmoja amwambie jirani yako, kwa kuwa uko hapa ibadani, Mungu amekukumbuka.
Kwa kuwa uko hapa ibadani, Mungu amekukumbuka.
Mwambie Mungu amekukumbuka.
Mungu amekukumbuka.
Ya, kwa sababu kuna watu wanakuja na matatizo, hata kuja kusali anakuja kama kutimiza wajibu. Anahisi kwenye ratiba na mgao wa Mungu huenda hayumo tena. Ila nataka nikwambie Mungu amekukumbuka.
Amen.
Twende mstari wa 5 tena. Maandiko yanaonyesha ya kwamba sasa maji yakapungua pungua. Maji yakapungua pungua. Yalipopungua hata siku ya kwanza ya mwezi wa 10, vilele vya milima vikaanza kufanyaje?
Kuonekana.
Haisemi mwezi wa 10 ndo maji yalipungua. Mchakato ulishaanza. Mwezi wa 10 ilikuwa ni udhihirisho. Ninatangaza udhihirisho kwenye kila eneo unalotaka msaada wa Mungu.
Amen.
Ninatangaza kudhihirika kwa kile kilichokuwa kimefichika ambacho ulitamani ukiona.
Amen.
Aliye mgonjwa natangaza afya ya uhakika kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa acha nikupe siri moja. Wanawake mpo? Mbona vigeregere vya watu wawili tu wenye hekima? Wanawake wanafahamu ya kwamba miezi 9 huwa kuna kitu kinakuwa kimejificha ndani ya tumbo. Ikiisha huwa kinakuwa tayari, kimeshakuwa tayari, ila miezi 9 ikiisha huwa kinadhihirika. Kinadhihirika mwezi wa 10, ila akitokea mwezi wa 10. Wanawake wananielewa vizuri, wanaume nyinyi endeleeni kuwashangilia wanawake tu. Kwa lugha nyepesi, kuna jambo linaendelea kwa habari ya nchi hii rohoni.
Amen.
Kuna jambo linaendelea kwa habari ya uchumi wa mtu mmoja mwenye imani.
Amen.
Kuna jambo linaendelea kwenye familia unayotoka.
Amen.
Kuna jambo linaendelea kwenye damu yako, kwenye figo zako, kwenye mifupa yako, kwenye kila eneo unapotaka uponyaji.
Amen.
Na kuanzia tarehe 1 utaanza kuona mambo ya kushangaza kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo Ni kwamba maji tayari yanapungua pungua, hayapungui mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ni kuonekana kwa yale yaliyokuwa yamefichika, yale uliyokuwa unayatafuta, yale uliyokuwa unayafungia, yale uliyokuwa unayaombea.